Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, tukiwa hapa ofisi za SNADAREAL- Tv na studio za SNADAREAL- Tv, tumebahatika kutembelewa na mgeni. Atajitambulisha majina yake na wafuatiliaji wa SNADAREAL- TV na Watanzania kwa ujumla mtaweza kumfahamu. Na kusihi endelea kufuatilia SNADAREAL- TV kwa ajili ya mahojiano haya. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV. Karibu sana ndugu yetu.
Asante sana.
Habari gani?
Salama sana.
Naam, karibu sana SNADAREAL- TV.
Okay, asante sana.
Wewe ni nani?
Naitwa Abdul Ali Salum, mzaliwa wa Mtinko, kijiji cha Mtinko na kata ya Mtinko, Singida DC,
Naam. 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 Naam.
na pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Oh, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ikiwa leo ni tarehe 30, lakini katika tarehe 30 Januari ni maadhimisho, yaani tuseme huu ni msimu wa maadhimisho ya sherehe za miaka 48 za kuzaliwa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Wewe kama wewe Abduli, sasa kijana wa Chama cha Mapinduzi, una yapi ya kujivunia?
Ndio. Nina mengi ya kujivunia kama kijana wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Ninafurahia kwa kile kinachotendeka kupitia mpendwa wetu, rais wetu, kipenzi chetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa vile anachokitendea Chama cha Mapinduzi, anavyoitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi na anavyoifanyia haki nchi yetu ya Tanzania na wananchi wetu pia.
Hasa hasa yeye amekugusa wapi? Amekugusa wapi mpaka useme kwamba anatendea haki?
Hebu nikuulize swali, samahani.
Karibu.
Ushawahi kupanda treni ya SGR?
Ndio.
Ushawahi kupanda?
Ndio.
Ulienjoy kiasi gani?
Of course nilipata ladha fulani hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini nikashuka Morogoro, baadaye nikaja nikaendelea shughuli zangu. Almost kama nusu saa hivi.
Umeona raha yake?
Raha sana.
Huyo ni nani?
Rais Samia.
Asante. Hapa sasa hivi Singida natembea na bajaji. Kila mtaa kuna lami. Huyo ni nani bro?
Ni Rais Samia, lakini mimi nimekuuliza wewe kama wewe ni kitu gani, yani ukisikia Rais Samia, yani wewe kama wewe unavutiwa na kitu gani?
Nataka tujivunie pamoja. Yaani tuko hapa kwa ajili ya kujivunia pamoja.
Okay, sawa.
Ndio maana kutolea na mifano.
Okay, sawa.
Ushawahi kupanda ya Tanzania?
Ndio.
Na mimi nimebahatika pia.
Okay.
Ni nani bro?
Rais Samia.
Leo hii mpaka umeme umezagaa vijiji vyote. Zamani tulikuwa na watoto wetu au sisi wenyewe tulipokuwa watoto tulikuwa tunasoma na vibatari. Sasa hivi vijana hawajui kuhusu vibatari.
Sawa. Okay.
Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Ni nani huyo bro?
Rais Samia.
Tuna vitu vingi vya kujivunia juu ya Rais Samia.
Okay.
Tuna vitu vingi sana vya kujivunia juu yake.
Lakini kile cha kiupekee zaidi ukisikia Rais Samia sasa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, wewe kitu gani zaidi zaidi yani ambacho kinakugusa wewe kama Mtanzania lakini mwana Singida,
Brother,
mbali na yale yote uliyoyataja?
ya kikubwa ambacho ninamshukuru na nina furaha na najivunia kuhusu mama ni ameiponya nchi.
Okay.
Tuna furaha, tuna amani, hatuna pesa mfukoni, lakini hatuna nyuso za huzuni.
Okay. Oh.
Sisikii tena vyuma vimekaza. Oh, unasikia bro? Sisikii tena vyuma vimekaza kwa maana amerejesha furaha za watu mioyoni. Kwa ni kitu ambacho najivunia kwake, demokrasia inayoendelea sasa hivi najivunia kwake. Leo naona wapinzani wanafanya mambo yao kwa kujiachia bila kupata usumbufu. Lakini pia niliweza kushuhudia wapinzani wakifanya mikutano yao pale Mlimani City wakiwa wanalindwa na jeshi la polisi bila kuguswa. Na nimeshuhudia kwa macho yangu pia. Nimefurahi kuona kile ambacho kilikuwa wanakipigia kelele, lakini leo mama ameruhusu na bado atakaa nao chini kuzungumza nao kwa ajili ya kuweka mambo sawa na tuende mbele.
Huyo unayemzungumza ni Rais Samia, Dr.
Samia Suluhu Hassan, yes.
Samia Suluhu Hassan. Tarehe 18 tumeona kwamba mkutano mkuu wa CCM Taifa, wajumbe walimpitisha au walifanya yao kumpitisha Rais Samia kugombea tena nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM.
Ndio. Wamefanya yao. Ndio.
Wewe kama wewe sasa, wewe uliyepokeaje yale maazimio?
Labda niseme kwa sababu mimi nilikuwa kwenye TV, nilikuwa nashangilia kama Simba kapata goli uwanjani, kwa sababu ile furaha nilokuwa nayo kwamba wamefanya kile kitu ambacho nilichokuwa nakitamani mimi Abdul Ali Salum.
Yeah. Simba. Oh.
Wamekifanya kile kitu sahihi kabisa kwa wakati sahihi, She Mahambojo Wanyaturu wanasema Mahambojo
Hebu elezee sasa Watanzania mwaka wa mbojo maana yake nini?
utigi aluma nduli. Mahambojo utigi aluma nduli. Ukifafanua sana kuna Watanzania wengine wataiogopa Singida. Kwa hiyo
Hao.
walichokifanya ni wamefanya mapema, tumefurahi, yani sasa tunasubiria ulingo.
Okay.
Twende tukakipambania Chama cha Mapinduzi.
Una yapi ya kusema sasa kwa Tanzania na Wanasingida kwa Rais Samia?
Wanasingida na Watanzania wote, sio kwa kuhadithiwa. Ndo kama tulivyokuwa tunaongea mimi na unaniuliza, lakini nakwambia je, umeshuhudia hiki? Sio kwa kuhadithiwa. Wameshuhudia na vinaendelea kutendeka na vinafanyika. Kwa hiyo sidhani kama tuna haja ya kudiskasi kuhusu mshindi awe nani wa urais mwaka huu.
Naam.
Hatuna haja ya kudiskasi kuhusu hilo.
Sawa.
Ni tunasubiria muda, Watanzania wataamua na wataenda kuweka kura zao pale bila kipingamizi na watamrudisha mama madarakani mapema saa 2 asubuhi. Kama huamini, kariri maneno yangu, saa 2 asubuhi, na katika uchaguzi ambao hautakuwa mgumu upande wa rais ni uchaguzi wa Mama Samia.
Okay. Jana umetoka Dar es Salaam kuja Singida.
Ndio.
Umetumia usafiri gani?
Nimekuja kingine cha kufurahisha zaidi, nimekuja na SGR. Nimekuja na SGR mpaka Dodoma.
Tuonyeshe tiketi.
Tiketi nimeacha begi bwana, sije.
Oh.
Nimekuja na SGR mpaka Dodoma, Dodoma nikachukua basi la Katarama.
Okay.
Nimefika mapema sana kwa ajili ya kuwahi tu mahojiano haya na kwenda kuwahi jambo moja kubwa ambalo limenifanya niwepo hapa nyumbani.
Kwa ajili ya kuwahi tu mahojiano. Jambo gani? Jambo gani? Kwanza wewe tuliwasiliana kwamba utakuja tufanye mahojiano, tuzungumze mambo kadha wa kadha, lakini umeniambia ulikuwa na jambo.
Ya, tuzungumze, tupige story.
Jambo gani lingine? Hebu tueleze.
Jambo la msingi lililonifanya niwepo hapa nyumbani leo Singida
Singida. Oh.
ni kuja kujaza fomu ya wenyekiti wa mkoa.
Fomu. Watanzania wanakutazama sasa. Umekuja kujaza fomu.
Fomu ya wenyekiti wa mkoa. Yaani nimewiwa kufanya hivyo kwa sababu kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea
Okay. Sawa.
kwamba vijana wa Singida wengi hawana uwezo, hawajitokezi. Bro, tulijitokeza 37 last time na natamani sasa hivi tujitokeze hata 100, lakini tuje tuwaonyeshe kwamba vijana wa Singida tuna uwezo wa kuongoza mkoa wetu.
Yes. Sawa. Sasa kitu gani umesema umekuja kujaza fomu, kwamba ni baada ya kusikia tu au kuona tangazo lile la Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Singida, ama kuna kingine ambacho kiko nyuma ya pazia kilichokushawishi wewe kuja sasa kujaza fomu? Lakini sio tu kujaza fomu, manake wewe umejipanga, si ndio? Umejipangaje sasa?
Tena niseme tu nimechelewa kuja kujaza kwa sababu hapo jana tulikuwa tunamwaga mwenzetu ambaye tulifanya naye kazi kidogo, alitutoka kwa alifariki Jumamosi, siku ambayo fomu zinatangazwa.
Oh, poleni sana. Oh.
Nikasema sitoweza kuacha kuhudhuria kwa sababu ya ukaribu baina yetu na jinsi tulivyoishi toka mwaka 2013 mpaka jana anapoteza maisha. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujaza hizo fomu ikabidi nichukue sijara nikaondoka. Baada ya kumaliza kumwaga mwenzetu ikabidi nichukue sijara kuwahi kuja kujaza fomu siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho ya ujazaji wa fomu.
Kilichokushawishi?
Kilichonishawishi, sitaki kusema mkoa ulikuwa unachezewa, la hasha, nisiwakosee walopita.
Sawa.
Kilichonishawishi kuja kujaza fomu hii ni kuja kuwarudisha vijana wa Singida pamoja. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuja kuwasemea vijana wa Singida. Jambo la tatu, nikisema kuwasemea sio tu kuwasemea kwenye mitandao, kuwasemea kwa ajili, kuwasemea na kuwapambania waweze kupata haki zao za msingi. Jambo la nne ambalo nilifanya niwe hapa ni kurudisha umoja wa vijana. Kijana wa Manyoni amjue kijana wa Singida DC, na kijana wa Singida DC ni amjue kijana wa Iramba, kijana wa Mkalama amjue kijana wa Ikungi. Hivyo vyote ni kwenda kuujenga ule umoja wa vijana, kwa sababu vijana wakiamua chama kinaenda mbele. Vijana wakiamua chama kinazidi kuwa imara. Vijana wakiamua, na maanisha vijana pia wakiwa na furaha,
Sawa.
chama chetu kinasonga.
Wewe ndiye huyu au yule tunayemtarajia? Yaani tunayemtarajia au ndiyo wewe? Yaani tunayemtarajia au ndiyo wewe?
Mimi ndo mshindi ambayo yupo.
Na vikao bado havijakaa.
Vikao vitakaa na vitaamua. Ninachokitamani hapa vikae mapema na viamue mapema, kwa sababu kwa nini nasema naweza?
Naam.
Naomba nikukumbushe mwaka 2022 tukiwa Mtinko, sherehe za chama wilaya, ni mimi ndiye niliyewashawishi zaidi ya wanachama 63 kwenda 100 wa chama cha Chadema kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Mm.
Wewe ukiwa shahidi na kamera zako zikiwa zinafanya kazi na picha, ushahidi bado unao.
Mhm. Okay.
Mwaka 2023 tukiwa tunampokea Mama Samia katika mkoa wetu wa Singida, niliweza kuwashawishi watu wasiopungua 300.
Mm. Mm. Sawa.
Wasiopungua 300 kutoka Singida DC na baadhi wengine walitoka hapa Singida mjini kutoka Chadema kuhamia Chama cha Mapinduzi.
300. Mm. Mm.
Ni kiasi gani na ushawishi na nguvu kubwa ya kukijenga chama chetu na kuua upinzani ndani ya mkoa wetu.
Sawa. Mm. Mm.
Na pili, kumbuke ndani ya hao waliorudi Chama cha Mapinduzi mmoja wapo na walikuwa viongozi wa chama na mwingine alikuwa ni mwenyekiti wa chama wilaya.
Wa chama gani?
Sasa hivi wa chama cha Chadema alikuwa ni chama wilaya, na niliweza jiulize, nilipata ujasiri na nguvu gani ya kwenda kumshawishi mwenyekiti wa chama wilaya kuhamia Chama cha Mapinduzi.
Okay. Okay, nani yuko nyuma yako? Yaani kwa jitihada zote hizo unazifanya, unasema umewarudisha, kuna watu wanatajwa tajwa huenda wako nyuma yako labda au
My brother, ukiangalia status yangu, profile nimejiita Mtinko San ama One Man Army.
mm. Oh.
Ni jeshi la mtu mmoja, kilichokuwepo nyuma yangu ni Chama cha Mapinduzi.
Oh, okay.
Najivunia nacho na ndio kinachonipa ujasiri bro.
Mm.
Mimi natembea sasa hivi kwa ujasiri mkubwa kwa sababu najijua nyuma kuna Chama cha Mapinduzi ambacho kinanifanya mimi nijipige kifua.
Okay, imetokea sasa umejaza fomu, jina halijarudi. Wewe hapo una yapi ya kuwaeleza sasa wananchi ama vijana sasa wanaokutazama kupitia Snada Real TV?
Sio mara ya kwanza kujaza fomu na jina kutokurudi. Hii itakuwa ni mara ya pili.
Okay.
Mara ya pili nilijaza fomu mwenyekiti wa wilaya,
Mm. Oh.
jina halikurudi.
Okay.
Nilijaza fomu mwenyekiti wa mkoa vijana, jina halikurudi.
Mm. Halikurudi. Oh.
Kwa hiyo sitaki kusema labda ni kwa sababu ya misimamo yangu kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, maana unanijua misimamo yangu. Sitaki kusema labda ni kwa sababu ya misimamo yangu, sitakiwi kusema kweli sana, ama sitaki kusema hivyo, yaani nataki kuamini hivyo.
Mm. Okay.
Ninachokiamini, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ukifika hauwezi kupingwa tena. So tupo na tunaendelea kukipambania chama. Labda nikukumbushe, aidha yote kutokea, jina kutokurudi.
Mfuatiliaji wa Snada Real TV angetamani kufahamu na nini vipaumbele vyako. Sasa wewe kama Abduli umejaza fomu, umetokea, umeteuliwa, vijana wamekupigia kura, umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Singida. Sasa ni vipi vipaumbele vyako?
Kipaumbele cha kwanza, ninapenda kuwatumikia wananchi. Ninapenda kuwatumikia vijana wa mkoa wa Singida. Ninapenda kuwatumikia Watanzania. Ninapenda kuwa kiongozi na sio mtawala. Na ninapenda kukwambia kwamba cha kwanza ni kwenda kurudisha, kuwapa vijana fursa, kuwasemea na kujitahidi wapate fursa mbalimbali za kujikwamua kimaendeleo. Kuwasemea, kufanya vitendo na kujitahidi wapate fursa mbalimbali ya kuweza kufanikiwa kimaisha. Cha kwanza labda nitoe mfano kazini kwangu ninapofanya, kwa sababu mimi ni mtu wa Singida, nimehakikisha toka nimeanza kufanya kazi mwaka 2016 nilipoajiriwa.
Unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi katika kampuni ya Grand Care yenye brandi ya Tecno Mobile Tanzania.
Na wewe ni nani?
Na mimi ni manager wa Tecno Tanzania.
Oh.
Sio manager wa Tecno Dar es Salaam, manager wa Tecno Singida, hapana. Mimi ni manager wa Tecno Tanzania.
Ni manager. Mfuatiliaji wa Snada Real, tuko na manager wa Tecno Tanzania, mtu mkubwa kabisa. Karibu.
Ukiangalia kila mkoa Tanzania nimeweza kuchangia pato la taifa.
Hongera sana.
Utaniuliza kwa nini? Kila unapopita mkoa wowote unapokuta mabango ya Tecno ya matangazo.
Okay.
Nimefanya vile mpaka Singida nyumbani kwetu.
Oh.
Kila mwaka si chini ya milioni 1, milioni 2 tunalipia mapato. Kwa hiyo nafanya hivyo mikoa yote. Na mimi ndo master plan na organizer wa kuweza kuwezesha matukio. Kwa hiyo ninachokifanya ni kampuni ambayo imekuja ya kigeni, lakini ninachokifanya naweka kila mkoa kwa ajili ya matangazo ili nchi yangu iweze kupata nini?
Mapato.
Mapato pia. Kwa hiyo nimefanikiwa katika hilo kwa sababu napenda kuitumikia nchi yangu, ni mzalendo kweli kweli.
Okay. Kwa hiyo sasa vijana wa mkoa wa Singida sasa ni kama fursa sasa. Wewe umesema utawasaidia, lakini mbali na hapo vijana wanatamani kujikwamua kiuchumi. Wewe utawawezeshaje?
Ni mpaka ndo maana nilikuwa nasema mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuwaingiza vijana wasiopungua 50.
Kutoka mkoa wa Singida au kutoka sehemu mbalimbali nchini?
Yaani kutoka mkoa wa Singida tu. Achana na wao kutoka sehemu mbalimbali.
Vijana 50.
Ile bwana huyu mtoto wa rafiki yangu sio wasiopungua 50. Kwa hiyo hapa mkoa wa Singida kuna mtu yupo ambaye ni staff wa kampuni. Ukienda Iringa kuna mtu katoka Singida akaenda kufanya kazi Iringa, can you imagine kitu kama hivyo? Ukienda Dodoma pia kuna watu wapo wametoka Singida. Ukienda Arusha watu wametoka Singida. Ukienda Mwanza watu wametoka Singida. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa mapenzi kwamba lazima na vijana wenzangu ni wanyanya.
Kwa sasa maono yako wewe unatamani, yani siku ya siku umechaguliwa au umefanikiwa sasa kupenya, umeona kupenya. Manake wewe unatamani kuwanyanyua vijana sasa kiuchumi, si ndio? Wa mkoa wa Singida. Lakini vijana wa CCM au ni vijana wote?
Ukishakuwa kiongozi na sio mtawala, au hujajua tofauti ya kiongozi na mtawala.
Sawa. Hebu tueleze.
Kiongozi ni mtu ambaye anashirikisha na anasimama mbele kuwaongoza wenzie.
Oh. Sawa.
Yaani mimi sitaweza kufanya mambo yangu bila kuja kuwashirikisha.
Oh.
Nipe mawazo yenu. I'm not a genius.
Okay.
Peke yangu sitaweza. Ndio maana unakuta hata mama ana jopo la mawaziri kwa ajili ya kumsaidia majukumu yake.
Sawa.
Lakini ukiwa mtawala, wewe huhitaji kuwashirikisha. Unahitaji kufanya kile ulichokifikiria kichwani kwako, alafu mwisho wa siku utahitaji kwenda sehemu ujipambanue kwamba mimi ni mtawala na ni kiongozi wa vijana mkoa wa Singida, mimi ni no, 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 no. Bro, leadership is all about ni kwa ajili ya kuwaongoza na kuwapa watu njia nini cha kufanya kwa ajili ya kufanikiwa kwenye maendeleo.
Nje na hapo, wewe ni kwenye mitandao tunakufuatilia, tunakuona eti wewe ni VIPA Simba Sports Club fans, au sio?
Ndio. Ndio.
Umewezaje hayo?
Ni yote yametokana na kuto kujipambanua, lakini kutengeneza connections, kuongea na watu. Ukishatengeneza connection, ukishaongea na watu, ukishakutana. Simba VIPA ni tawi ni amangu ya matawi yenye expensive peoples, wafanya biashara wakubwa, mastaffs wa makampuni wakubwa.
Okay.
Mfano tuko na brothers mmoja anafanya kazi CRDB, ni mtu from Singida Ilongero pale.
Okay.
Lakini ndani yake pale mimi ndo mweka hazina na mtunza hazina wa fedha zote za Simba VIPA, na pia ni muasisi wa lile tawi la Simba VIPA.
Oh. Okay.
Kwa hiyo pia najivunia kijana wa Singida kuweza kuwakutanisha wafanyabiashara wakubwa na wafanyakazi wa kutoka maofisi makubwa, wengine ni viongozi wa serikali kutoka kwenye mikoa mbalimbali, wakuu wa mikoa wapo, unakuta wabunge pia wapo, tunao na tunafanya nao majukumu. Ila kaaminika mtu mmoja kutunza fedha, the guy from Mtinko, Tinko San pale chini.
Umewezaje hayo?
Kuna kitu kinaitwa uaminifu.
Okay.
Uaminifu ndio silaha pekee namba moja katika maisha.
Oh.
Unaweza ukapewa sasa hivi 100,000 na John uipeleke ofisi ya yoyote labda tuseme, au mpelekee mtu mwingine, lakini ile 100,000 bro isifike.
Yeah. Okay.
Kesho hiyo 100,000 John atakupa tena. Lakini kama mtu kaweza kukupa milioni 5, 10, 20 mpaka 300, naomba uchukue hii pesa yangu hii mpelekee John.
Waambie sasa vijana neno moja, vijana mkoa wa Singida.
Vijana wa mkoa wa Singida kwanza tunasifika. Vijana wa mkoa wa Singida kwanza tunasifika kwa uaminifu.
Okay.
Hiyo ndo silaha yetu namba moja. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, niwaombe sana, tutakapoenda mijini, tutakapopata nafasi mbalimbali, Tuilinde heshima ya mkoa wetu. Uaminifu.
Okay.
Uaminifu ndo ngao yetu. Uaminifu ndo utakufanya wewe usurvive kokote. Uaminifu ndo utakutoa kwenye umaskini kukupeleka kwenye utajiri. Mimi sina elimu kubwa hivyo, lakini leo ni bosi wa kampuni kubwa kwa sababu niliweza kuwa mwaminifu, nikapewa nafasi ya inayomiliki mamilioni ya pesa bro. Nafasi ya BTL ni nafasi ambayo inamiliki mamilioni ya pesa. Matangazo yote. Kumbuka zinapokuja manispaa kwa ajili ya kudai mapato zinaanzia kwako bana, matangazo yako ni haya, mapato ni haya, na pale una uwezo wa kuongeza chochote kwa ajili ya kujikimu wewe binafsi, lakini unapeleka bana, mapato ni haya, yametoka Singida, mkoa wa Singida, yametoka Morogoro, yametoka Tanga, hauhitaji kuongeza chochote. Niliweza kuminimize cost za matangazo kutoka milioni 300 mpaka milioni 150, kuokoa cost za kampuni. Nika minimize cost za kulipa manispaa au TRA kipindi hicho kutoka milioni 500 mpaka ikafika milioni 250. Na hizo pia milioni 250 ndo zilikuwa halali zinazofika kule, lakini hizi 250 nyingine zilikuwa zinaishia hapa hewani. Kwa hiyo pia kampuni ikaniamini na mpaka sasa niko nayo, na ndo kazi ninazozifanya ku minimize costs zote, expenses zote za kampuni, za brands ambazo zinakuja, mpaka promotion zote unazoziona. Kama ukiona promotion iko mkoa wowote, basi ujue inapitia kwa mtoto wa Mtinko kutoka Singida.
Oh, hongera sana, hongera sana kwa kuaminiwa, lakini pia umejaribu kuwaasa vijana wa mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla kuwa waaminifu wanapopata cheo ama dhamana mahali fulani, basi wawe waaminifu.
Ndio. Waaminifu.
Katika kutamatisha sasa kipindi chetu, mahojiano yetu haya hapa SNADAREAL TV
Ndio.
ya labda sasa wewe kama Abduli umejipambanua vyema, na ni nani ambaye anakuinfluence, ni nani ambaye anakumotivate wewe mpaka leo hii wewe unajisikia Mtinko Sami?
Yeah. Labda niseme bahati mbaya influencer yangu mkubwa hayupo tena duniani.
Oh.
Mungu amrehemu huko alipo. Influencer yangu mkubwa alikuwa ni marehemu Deo Filikunjombe, mwana wa Ludewa.
Okay.
Nafikiri nikisema influencer yangu mkubwa alikuwa ni marehemu Deo Filikunjombe mwana wa Ludewa, wana CCM wanaelewa nini ninachokimaanisha. Wanaelewa nini ufanyaji wa kazi wa Deo Filikunjombe. Kwa hiyo kama atataka mwana CCM atatamani kujua nini alichokuwa anakifanya Deo Filikunjombe, aingie YouTube anaweza akaona alichokuwa anakifanya Deo Filikunjombe. Natamani kupita nyayo alizokuwa anapita zile za kwenda kuwatumikia wananchi. Ndio maana leo nimetamani kuja kuwatumikia vijana wenzangu wa Singida na kuwaonyesha uongozi unavyokuwa. Uongozi hauhitaji tamaa za madaraka, kwenda kufuja mali na kwenda kujihozi ili uwe tajiri. Bro, tunaishi na kufa. Jana nimemzika kijana mwenzangu, huenda kesho nitakuwa mimi. Zile mali ambazo nitakuwa nimewadhulumu wengine haki zao kwa ajili ya kwenda kuendesha familia zao, nimehodhi peke yangu, nitakufa na nitaziacha. Mimi ni Muislamu, nitaondoka na sanda nyeupe. Ndio maana nakwambia role model wangu ni Deo Filikunjombe. Inaniumiza sana kukumbuka, na nilitamani aendelee kuwepo, huenda angenifunza vingi zaidi. Ila leo katangulia mbele ya haki, lakini tutamuenzi kwa yale mazuri na mema ambayo alituachia vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, lakini mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, mpaka hapo sasa ndo tumetamatisha kipindi chetu na mahojiano yetu na Abdul. Ametueleza vingi, ametueleza maono yake, ametueleza mipango mbalimbali ambayo anayo na anatamani kwamba siku moja akiwa kiongozi mwenye dhamana ya kuongoza vijana mkoa wa Singida, yeye amejipambanua katika engo hizo ama nyanja hizo. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV. Karibu sana brother.
Asante sana brother. Thank you.
Yes.
Shukrani sana.